Ni ziara ya Mheshimiwa Ummy Mwalimu ambaye ni mbunge wa jiji la Tanga. Hatimaye siku ya leo amefanya ziara yake fupi katika jiji la Tanga na kutembelea maeneo mbalimbali, lakini mara baada ya kufika katika eneo la soko la Makorora amepata fursa njema ya kuzungumza na baadhi ya wafanyabiashara katika eneo hilo, huku akitoa maagizo kwa wakurugenzi kwa wale ambao hawajaweza kuwalipa posho zao, hususani madiwani wa kata, wafanye kwa uharaka kuweza kuhakikisha wanawalipa posho zao kabla hazijafika ndani ya siku 7. Langu mimi jina naitwa Nasiri Abasi, ni bora tubaki na Thinkers TV.
Na kama mnakumbuka, wakati nimekuja kuomba kura niliahidi kwamba tutaboresha soko la wapi? La Makorora. Kwa hiyo nisipoboresha mimi 2025 nitashindwa kuja kuomba kura hapa tena. Kwa hiyo nataka kusema bado ni ahadi yangu ya kushirikiana na diwani wetu wa Makorora ndugu yangu Omari Mzee kwa ajili ya kuboresha soko letu la Makorora. Lengo letu tunataka kulijenga upya lifananie na hadhi ya soko ndani ya jiji la Tanga. Kwa hiyo mpango wa muda mrefu ni kutafuta hela kuhakikisha tunajenga soko jipya, na niko na afisa biashara yuko wapi hapa wa jiji. Tayari tuliweka katika mradi uliopita lakini haikupita, kwa hiyo naenda kuiweka mara ya pili. Sawa ndugu zangu, lakini lazima tuwe na hatua za muda. Amesema dada yangu pale Mama Jua Kali wanafanya kazi katika mazingira magumu. Amesema makamo mwenyekiti wakati wa mvua, na ameomba diwani kwamba lazima tutafute kama shedi, Kiswahili kivuli cha kwa banda, banda la kuwaondoa wenzetu wa hasa hasa wafanyabiashara wa samaki, lakini na kina mama ambao wanatumia miamvuli. Sasa mimi na diwani tunalibeba hili. Bahati mbaya tulikuwa na afisa mchumi wa jiji lakini ameondoka. Kwa hiyo hili nalibeba na nitahakikisha kwamba tunapata fedha ya kuwa na mpango wa muda mfupi wa kujenga kivuli kwa ajili ya sehemu ya samaki. Sehemu ya samaki isiwe tu ni kivuli, lakini mpaka mifereji ya maji lazima pia tuhakikishe tuna tatua hilo changamoto. Kwa hiyo hili hapa nalibeba, nitaenda, nitarudi, nitakuja na majibu. Nitaangalia, je, kulijenga soko kubwa kama tulivyodhamiria tutafanya kwa haraka au tuchukue hatua ya haraka ya kujenga banda. Kwa hiyo lazima tufanye tathmini ya afisa biashara, banda hilo la haraka haraka linataka shilingi nani kama hili, kwani litakosi shilingi ngapi? Sio kwa hiyo tutakuja na kwa hiyo naelekeza mhandisi wa jiji la Tanga aje hapa afanye makisio, alafu tupate hayo mahesabu, alafu ni wabane jiji la Tanga tujenge hicho kivuli kwa haraka. Lakini swala la pili ni la vyoo. Kwa kweli hata mimi swala la vyoo hili sikubaliani nalo. Amesema mjumbe hapa wanawake na wanaume wote wanashare choo kimoja, na wanaokuja hapa si wanalipa ushuru. Kwa hiyo afisa biashara hakikisheni mnaboresha vyoo hivyo.
Ninashukuru sana katika ziara hii ya Mheshimiwa mbunge kwa ajili ya kuja kutembelea wananchi wake na kutoa neno la shukurani na pia kusikiliza kero mbalimbali. Kwa kweli ni ziara ya hafla mno, lakini baada ya kuona kwamba amepata nafasi ya weekend hii aitumie, na jana Ijumaa mchana saa 9 baada ya kupigiwa simu na msaidizi wake kwamba tumwandalie, basi tukaona kwamba hakuna sababu ya kubisha, tukashirikiana na viongozi wangu wa chama kuandaa hii ziara ambayo tunaamini kabisa imekuwa na mafanikio katika eneo ya kata yetu. Kikubwa amekuja kuangalia miradi ya maendeleo, uchakavu wa madarasa na halikadhalika eneo ambalo tunategemea kujenga shule ya sekondari. Na baada ya hapo tukatembelea kumalizia eneo la soko kwa ajili ya kuangalia mazingira halisi ya soko na jinsi ambavyo wafanyabiashara wanafanya biashara katika mazingira magumu. Yako yale ambayo ni ya halmashauri, miongozo, maelekezo yametolewa, na yale ambayo yanahitaji fedha za haraka, Mheshimiwa mbunge ameahidi kuyachukua na kwenda kuyafanyia kazi au kupata wafadhili ambao wataweza kutusaidia kwa haraka. Kwa hiyo tunamshukuru sana na tunampongeza na tunamuombea Mungu aendelee na moyo huo, kila anapopata nafasi aje kushirikiana na sisi katika kata zetu.